Hebu inua mkono wako mmoja hivi, alafu funika macho, alafu fatisha maneno haya, sema Bwana Yesu. Inua sauti yako, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, siku hii ya leo ukaseme na mimi kwa namna ya tofauti, ukanitoe eneo moja kwenda viwango vikuu, viwango vya juu, kiimani, kimaisha, kiuelewa, kupitia neno lako. Ninatiisha mwili wangu, akili zangu, fahamu wangu, nikawe tayari kwa ajili ya kulisikia neno lako. Ninakemea roho zote mbaya, mawazo mabaya, kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, nyamaza kimya shetani, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana ukaseme na mimi, niko tayari katika jina la Yesu. Paza sauti yako, sema amen. Alafu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Nilianza somo siku ya Jumatano. Nilianza somo siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ambalo lina kichwa kinachosema watu waliofanya mambo makubwa na kuacha alama katika Biblia kwa sababu ya kutembea pamoja na Mungu. Watu waliofanya mambo makubwa na kuacha alama katika Biblia kwa sababu ya kutembea pamoja na Mungu. Kwa hiyo tukaendelea sisi ambao tulikuwepo Jumatano, tukajifunza utangulizi, lakini Ijumaa tukaanza na mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Henoko, ambaye alikuwa anaitwa Henoko au ambaye anaitwa Henoko. Kwa hiyo leo tunaendelea na mtu wa pili ambaye naye ndio nitafundisha habari zake siku ya leo. Kwa hiyo jiandae na Mungu akupe neema ya kuelewa na ya kupokea. Kwa mtu wa pili ambaye tunajifunza siku ya leo, ambaye alifanya mambo makubwa na akaacha alama, anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutamwangalia mtu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu. Ibrahimu ni miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa na kuacha alama katika Biblia. Kumbuka somo letu linazungumza watu ambao wamefanya mambo makubwa na kuacha alama ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia. Na sio kila mtu ambaye aliandikwa huko aliacha alama nzuri. Wako wengine walikuwemo humu, wako kwenye neno la Mungu lakini hawajaacha alama yoyote. Lakini wako wengine waliacha alama mbaya. Sasa mimi sijishughulishi na watu walioacha alama mbaya, lakini niko hapa kujishughulisha na watu waliofanya mambo makubwa na kuacha alama nzuri ambayo mpaka leo tunajifunza kupitia wao katika jina la Yesu. Na ndio maana ukiangalia Mtume Paulo aliwahi andika akasema Wao. Sema amina iliyoshiba. Ndio maana kama Mkristo lazima ujifunze kwa watu waliofanikiwa kiroho, kwa sababu kuna watu wengine wao wana sababu za kushindwa tu, na hata kwenye Biblia wako watu walishindwa, wako watu walishindwa, lakini ndani ya neno la Mungu wako watu walishinda dhambi katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Kwa hiyo tuko hapa tunaangalia watu ambao walifanya mambo makubwa na wakaacha alama, na ni shauku yangu kupitia watu hao na wewe Mungu akakutumie ukafanya mambo makubwa na ukaacha alama katika jina la Yesu aliye hai, kwamba kupitia watu hao ambao tunaendelea kuangalia, tulimwangalia Enoko na leo tunamwangalia mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Tunapoendelea kumwangalia, imani kaumbike ndani mwako katika jina la Bwana majeshi aliye hai, ya kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na niliwaambia kwenye utangulizi ya kwamba unaweza kuenenda pamoja na Mungu ukiwa hapa duniani. Unaweza ukatembea pamoja na Mungu ukiwa hapa duniani, ukiwa na mwili kabisa wa nyama, unaweza ukatembea na Mungu, na Mungu anatafuta mtu ambaye atakuwa pamoja naye hapa hapa duniani katika jina la Bwana majeshi. Kwa weka shauku, weka kiu, tamani Mungu awe pamoja na wewe katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Tamani iwe shauku, iwe ni kiu. Kwa hiyo nimesema Ibrahimu ni miongoni mwa watu ambao yawezekana kwa Kristo hakuna ambaye hamfahamu Ibrahimu, na yawezekana karibia dunia hakuna ambaye hamfahamu Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu anasomwa hata kwenye vitabu vingine. Bwana tusaidie sana. Anasomwa hata kwenye vitabu vingine. Ibrahimu ni mtu mkuu wa Mungu, ni mtu ambaye amefanikiwa. Ibrahim. Utaona mambo mazuri ambayo Ibrahimu aliyofanya. Utaangalia uwezo wake wa kutembea na Mungu kwa maisha yake yote bila kumwacha. Uwezo wake wa kutembea na Mungu kwa maisha yake yote bila kumwacha. Unaona mpaka anakufa Ibrahim bado anamwamini Mungu aliye hai. Lakini utaona jambo lingine, uwezo wake wa kuamini ahadi ya Mungu na kuisubiri kwa muda mrefu. Uwezo wake wa kuamini ahadi ya Mungu na kuisubiri kwa muda mrefu. Hilo nalo ni jambo ambalo ni kubwa na la kushangaza. Lakini utaona uwezo wake wa kutokumzuilia Mungu chochote alichohitaji kama sadaka kutoka kwake. Utaona kupitia Ibrahimu alikuwa sio mchoyo mbele za Mungu, alikuwa tayari kutoa chochote kwa ajili ya Mungu aliye hai. Alikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya Mungu aliye hai. Huyo ni Ibrahimu. Na kabla Ibrahimu hajakutana na Mungu alikuwa anaitwa Abrahamu. Hebu sema Abrahamu. Paza sauti yako, sema Abrahamu. Kwa hiyo hapa ndo nilitaka nikupe kidogo historia ya Ibrahimu. Alikuwa mtu wa kawaida na mwenye changamoto za kutosha, na mtu ambaye alikuwa na baraka chache. Kama anaongea na mtu aseme amina. Kwa hiyo tunaangalia huyu Abrahamu kabla ajawa Ibrahimu alikuwa anaitwa Abraham, lakini nimesema alikuwa ni mtu wa kawaida sana na mwenye changamoto za kutosha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa la Mungu, haleluya. Unajua kuna watu wanaposoma Biblia wanadhani hao walikuwa malaika. Hapana, walikuwa wanadamu kama sisi. Na ukienda mbali zaidi utaona Biblia inaandika inasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Sema amina iliyoshiba kwa jina la Yesu. Kwa hata Ibrahimu alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa mwanadamu kama mimi. Lakini Biblia inasema kabla ya kuitwa Ibrahimu aliitwa Abraham.
Iliyoshiba. Naongea na mtu aseme amen. Mkewe alikuwa tasa kabla hajakutana na Mungu. Lakini jambo la pili, hakuwa na baraka ya kutosha. Hakuwa na baraka ya kutosha. Alikuwa hajafanikiwa bado kwa kiwango kile. Lakini namba tatu, hakuwa na jina, kwa maana hakujulikana. Hakujulikana, alikuwa wa kawaida. Wanamfahamu watu wa nyumbani kwake, wanamjua watu wa nyumbani kwake, alikuwa wa kawaida. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Inua sauti yako, Bwana Yesu asifiwe. Kama naongea na mtu aseme tena amina. Hebu sema alikuwa hana baraka ya kutosha. Alafu sema hivi, mkewe alikuwa tasa. Naongea na mtu aseme amina iliyoshiba. Huyu ni Abrahamu kabla hajakutana na Mungu, kabla Mungu hajamteua, kabla hajaamua kuanza kutembea pamoja na Mungu, alikuwa mtu wa kawaida kabisa kabisa. Na hii ndipo inatuonyesha kwamba jinsi Mungu anavyoweza kumtoa mtu chini alafu akampandisha juu katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Haijalishi ni kwa kiwango gani uko chini, haijalishi ni kwa kiwango gani hujulikani, haijalishi ni kwa kiwango gani hauna baraka za kutosha, lakini pale Mungu anapoingilia maisha yako, jambo la kwanza ataanza kubadilisha maisha yako katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Piga sema amina ya kutosha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa wa kawaida, watu wa Mungu, wa kawaida kabisa. Alikuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu wa kawaida kabla hajakutana na Mungu. Na wakati huo alikuwa na jina anaitwa Abrahamu. Lakini huyu Abrahamu alikuwa ni mtoto wa mzee Tera, lakini alikuwa ni mtu wa nchi ya Uru wa Ukaldayo. Ndio alikuwa anatokea huko Uru wa Ukaldayo, ndio alikuwa mtu wa huko. Lakini nchini kwao walikuwa ni watu wa miungu. Sema amina. Watu wanaoamini miungu. Ngoja nikwambie, hata kama uko katikati ya wanaoamini miungu, baki na Mungu ili Mungu akutofautishe nao katika jina la Bwana majeshi yaliyo hai. Piga sema amina iliyoshiba wewe mtu wa Mungu. Piga sema amina iliyoshiba katika jina la Yesu. Wangapi wanapokea hiyo neema waseme amina iliyoshiba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo alikuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu wa Uru wa Kaldayo, lakini alikuwa mtu wa kawaida sana, mtu wa kawaida sana, mtu ambaye hana baraka za kutosha. Lakini ni mtu wa mtoto mmoja, ambaye ni mtu wa mzee mmoja alikuwa anaitwa Tera. Ni wana Tera, kuna Tera. Kwa anaitwa Tera. Sasa ndipo utaona jambo la kwanza ambalo Mungu anaamua kusema na Abrahamu ili awe mtu mkuu na mwenye kufanya makuu na kuacha alama. Moja, Mungu akamwambia atoke katika nchi yake na jamaa yake na aamue kuambatana na Bwana mpaka pale atakapomwonyesha akae. Naongea na mtu aseme amina. Na hizo habari tunazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na ule mstari wa kwanza, nataka usome hapo. Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza, soma.
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia hapa, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Endelea.
Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Na katika wewe jamaa zote za dunia
Na katika wewe jamaa zote za dunia.
watabarikiwa.
Piga kelele sauti kubwa, sema watabarikiwa. Kanisa, sema tena watabarikiwa. Hebu nifuatishe nyuma yangu maneno haya, sema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, watabarikiwa. Piga kelele, sema amina iliyoshiba. Piga kelele, sema amina iliyoshiba. Kwa unaona maandiko yanaeleza hapo, ndipo panaonyesha mwanzo wa Abraham anakutana na Mungu. Katika sura ya 12 katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anamtokea Abraham. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Ndio maana nikasema jambo la kwanza ambalo Mungu anaamua kusema na Abraham ili awe mtu mkuu na mwenye kufanya mambo makuu na kuacha alama, la kwanza anamwambia toka katika nchi yako. Sema amina iliyoshiba. Anamwambia toka katika nchi yako, namba moja. Namba mbili anamwambia toka katika jamaa yako, namba mbili. Sema amina iliyoshiba. Yaani mahali alipokulia, mahali ambapo amepazoea katika nchi yake, Bwana anamwambia toka. Utakapotoka ndipo sasa nitaanza kuziachilia baraka. Sema amina iliyoshiba kwa jina la Yesu. Kuna mambo usipoyaacha, kuna vitu usipoviacha, hauwezi kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Hauwezi kuona utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Ni mpaka utakapoanza kutembea pamoja na Mungu kwa viwango vipya. Kama naongea na mtu aseme amina. Kama naongea na mtu aseme amina. Angalia jambo hili linamgharimu Abraham. Kwanza atoke kwenye nchi yake, atoke kwa wazazi wake, aanze kutembea na Mungu kwa ukamilifu. Unanielewa? Aanze kutembea na Mungu kwa nini? Kwa ukamilifu. Kwa ukamilifu. Kwa ukamilifu. Kwa ukamilifu. Watu waliofanya mambo makubwa, huyu ni mmoja wapo. Leo wote wote tunajiita uzao wa nani? Tunajiita uzao wa nani? Mtu huyu ni mkuu mno katika Israeli, ni mtu mkuu mno. Na mimi natamani baada ya somo hili Bwana akakufanya ukawe mkuu mno katika jina la Yesu aliye hai. Narudia hivi, baada ya somo hili Bwana akakufanya ukawe mtu mkubwa mno katika jina la Yesu aliye hai. Naongea na mtu aseme amina iliyoshiba sana sana. Naongea na mtu aseme amina iliyoshiba sana sana. Wangapi wanasema Bwana nifanye niwe mkuu katika jina la Yesu? Mimi sijui ni eneo gani unatamani uwe mkuu, lakini pale unapoamua kutembea na Mungu mambo yatabadilika katika jina la Yesu. Mambo yatageuka katika jina la Yesu. Ulikuwa wa kawaida, ule kawaida utaondoka na Bwana ataanza kukutambulisha na mambo yatabadilika, na ikawe hivyo kwenye maisha yako katika jina la Bwana majeshi. Sema amina iliyoshiba. Kwa Ibrahim anaambiwa toka. Mungu anamwambia toka kwa jamaa zako, toka katikati ya ndugu zako, uende mpaka mahali ambapo nakwambia. Akamwambia toka na uanze kuambatana na mimi, alafu uende mpaka pale ambapo nitakwambia. Watu wakuu wote walilipa gharama. Watu wakuu wote, mtu yeyote unayemwona kwenye Biblia alilipa gharama kabla hajawa mtu mkuu. Alilipa gharama. Sema amina iliyoshiba. Sio jambo lepesi. Sema hivi, neema ya Bwana iende pamoja na madhabahu hii. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba. Kama hiyo kazi inakutenga na Mungu, achana nayo. Narudia tena, kama hiyo kazi inakutenga na Mungu, achana nayo, kwa sababu kazi haiwezi kumrudisha Mungu aliyeondoka, lakini Mungu ana uwezo wa kuirudisha kazi iliyoondoka. Ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo. Kama huyo bosi anakutenga na neema ya Bwana, achana naye, achana naye. Kwani kwambie hivi, kwani kwambie hivi, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye. Tumeshuhudia korona ilipoingia, watu mashuhuri waliondoka, watu mashuhuri waliondoka, watu wenye nguvu. Hata rais wetu ambaye tulimpenda, mauti ilimwondoa. Rais Magufuli, mauti ilimwondoa. Nikawaza nikasema, tungepiga kura tu kwamba kati ya wewe na Rais Magufuli nani Lakini ngoja nikwambie, niko hapa kuambia, oh, mauti na uzima haviko mikononi mwa watu, viko mikononi mwa Mungu aliye hai. Yeye ndo anaamua nani abaki na yeye ndo anaamua nani aende. Yeye anaamua nani abarikiwe na anaamua nani aachwe. Aliyebariki wa Marekani anaweza kubariki wa Buza, aliyebariki wale kule. Nasema hivi, mbingu zimimine baraka sasa hivi. Piga sema amina iliyoshiba. Naongea na mtu aseme amina. Wako wapi washindi waseme amina? Piga sema amina. Hebu sema nitakwenda na Bwana, iwe ni moto au iwe ni baridi, nitakwenda na Bwana. Wanikatae au wanikubali, nitakwenda na Bwana. Nasema wanishangilie au wanizomee, mimi nitakwenda na Bwana, maana vilivyoondoka kwa ajili ya Bwana vitarudi kwa ajili ya Bwana, vilivyochukuliwa kwa ajili ya Bwana vitarudishwa kwa ajili ya Bwana. Nasema pesa ulizopoteza ili kwa ajili ya imani, oh, kwa jina la Yesu ikurudie. Nasema hivi, nyumba ulizopoteza kwa ajili ya kuitetea imani, leo Mungu alete tena, na inawezekana kwa jina la Yesu. Piga sema amina iliyoshiba. Piga sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba. Hebu inua mkono, sema nitakwenda na Bwana. Rudia tena kwa sauti, sema nitakwenda na Bwana. Sema nitakwenda na Bwana. Haleluya. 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 Hebu sema Ibrahimu akaamua kwenda na Bwana, akaacha nchi yake, akaacha ndugu zake, akaacha mali. Kama alikuwa na viwanja na vyenyewe aliviacha, kama alikuwa na kitu huko na chenyewe aliacha. Akaamua kwamba sasa liwalo na liwe, mimi ninaenda na Bwana. Na mimi nataka mtu mmoja, bila kujali ni vitu gani umepoteza au ni vitu gani utapoteza, leo amua kwenda na Mungu aliye hai. Hata kama ni mwanaume ana pesa nyingi, pesa hazitakupeleka mbinguni. Siku tukifa hatulazwi na manoti, hatulazwi na fedha. Unakuja kama ulivyo na unaondoka kama ulivyo. Hata kama ni bosi, ni manager, kama anakufanya Mungu akuache, muache yeye, wewe nenda na Mungu kwanza, alafu mengine yatafuata. Maana Yesu anasema Mungu kwanza, alafu mengine baadaye. Wangapi wanasema Mungu kwanza, alafu mengine baadaye? Wangapi wanasema Mungu kwanza, mengine baadaye, heshima baadaye? Hebu sema mahali penye mzoga ndipo tai wanakusanyika. Hebu sema mahali penye mzoga ndipo tai wanakusanyika. Mahali alipo Mungu ndipo baraka zinakusanyika. Mahali alipo Yesu ndipo majumba yanaendaka. Mahali alipo Yesu heshima inakuja. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Sema amina, sema amina. Nikiwa kama kinywa cha Bwana nasema hivi, kuanzia leo mambo hayakubadilika kesho. Siku ile ile Ayubu, siku ile ile Ibrahimu aliposema natoka, naamua kwenda, siku ile ile mambo yalibadilika. Na mimi nasema hivi, hautakuwa Abrahamu yule yule, hautakuwa jina lako yule yule, hautakuwa na biashara ile ile. Leo nataka Mungu atembee katikati yako. Leo nataka Yesu atembee kwenye biashara yako. Leo nataka useme iwavyo na iwavyo, ninakwenda na Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Wangapi wanasema Mungu nenda na mimi katika jina la Yesu? Wangapi wanasema Mungu nenda na mimi katika jina la Yesu? Inua makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Piga sema amina. Hebu sema Ibrahimu akaamua kwenda na Bwana. Akaamua kwenda na Bwana. Akaamua kwenda na Bwana. Wangapi wanasema hivyo? Sema akaamua kwenda na Bwana. Piga sema na mimi leo naamua niende na Bwana kama baba yangu Ibrahimu. Kama baba yangu Ibrahimu alienda na Bwana, na mimi ni mzao wa Ibrahimu kwa njia ya Roho. Leo ninaenda na Bwana. Kazini naenda na Bwana, ofisini naenda na Bwana. Cha kwanza Bwana, namba 2 Bwana, namba 3 Bwana, namba 4 Bwana, namba 5 Bwana, namba 6 Bwana, namba 7 Bwana, namba 8 Bwana, namba 9 Bwana. Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Hebu sema mambo yakabadilika. Ibrahimu wa sasa sio Abrahamu wa zamani. Rudia, hebu sema Ibrahimu wa sasa sio Abrahamu wa zamani, sio Abrahamu wa zamani, sio Abrahamu wa zamani. Hebu sema ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Oh, sema aliyelaaniwa yamebadilika. Mimi sio aliyelaaniwa. Kuanzia sasa ni mbarikiwa, ni mbarikiwa, ni mbarikiwa, ni mbarikiwa. Sema amina iliyoshiba. Ngoja nikunukulie kitu kidogo. Anasema hivi, angalia ule mstari wa pili, anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Maika, mtu ambaye alikuwa tasa, hebu sema tasa. Wewe paza sauti, sema tasa. Hebu sema hivi, mtu ambaye alikuwa na mke tasa, Mungu anasema atakuwa taifa kubwa, atakuwa taifa kubwa. Kila aliyeambatana na Bwana huwa anastawi, huwa anastawi. Alikuwa mmoja, wanakuwa wawili, walikuwa wawili, wanakuwa watatu. Alikuwa na gari moja, inakuwa matatu. Alikuwa na nyumba moja, zinakuwa tatu. Na mimi nasema roho ya kustawi huwa inaachiliwa kwa mtu anayeambatana na Bwana. Na tangu sasa ninavyosema, anza kustawi katika jina la Bwana majeshi. Nasema ninatuma neema ya kustawi katika jina la Bwana majeshi. Piga kelele, sema amina iliyoshiba kwa damu na moto. Ah, haleluya, haleluya. Hebu sema mambo yakabadilika. Bwana akaingia ndani ya Ibrahimu. Sema hivi, Bwana akaingia ndani ya Ibrahimu. Ah, sema Bwana akaingia kwenye ndoa ya Ibrahimu. Sema tena, Bwana akaingia kwenye ndoa ya Ibrahimu. Hebu sema utasa ulianza kujitenga. Sema tena, utasa ulianza kujitenga. Ah, ngoja nikwambie, Mungu alipoamua kwenda na Ibrahimu, utasa kwa mkewe ukaanza kurudi nyuma. Mungu akitembea na wewe, umaskini unarudi nyuma, jeuri inarudi nyuma, dharau inarudi nyuma. Nasema vichafu vinaondoka, visafi vinaanza kuja. Na mimi nasema hivi, Bwana aende na wewe, giza liondoke, giza liondoke, nuru ianze kutembea na wewe, nuru ianze kutembea na wewe. Piga kelele, sema amina. Sasa ninatangaza neno la kinabii, kuanzia sasa Mungu aende katikati yako, katikati yako, katikati yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Piga na sema amina iliyoshiba. Piga na sema amina iliyoshiba. Wako wapi washindi waseme amina? Sema Mungu nenda nami. Sema Mungu nenda nami. Hebu sema Ibrahimu wa sasa sio Abrahamu wa zamani. Rudia tena, sema mimi wa sasa sio mimi wa zamani. Kakaraba koria mana kayama rapakayamande. Inua mkono wako hivi, sema ninakwenda na Mungu. Acha nikwambie, Mungu alipoenda naye, hebu sema Mungu alipoamua kwenda na Ibrahimu, jina likabadilika. Wewe sema hivi, jina likabadilika. Niangalie mimi, sema jina likabadilika. Wangapi wanaamini kuanzia sasa majina yao yanabadilika? Majina yao yanabadilika. Majina yao yanabadilika. Majina yao yanabadilika. Sio kwamba tutakuandikia kitambulisho kingine, hapana. Ulikuwa unaitwa mtu wa kawaida, unaanza kuitwa mheshimiwa. Ulikuwa unaitwa mtu wa kawaida, unaanza kuitwa baba mwenye nyumba. Ulikuwa mtu wa kawaida, unaanza kuitwa baba wa kiwanja. Ulikuwa mtu wa kawaida, unaanza kuitwa profesa. Ulikuwa mtu wa kawaida, unaanza kuitwa dokta. Unaanza kuitwa mfanyabiashara. Wangapi wanasema Bwana nenda pamoja nami? Bwana nenda pamoja nami. Hebu sema Mungu akabadilisha jina. Mungu akabadilisha jina, akampa jina, akampa jina. Jambo la tatu, hebu sema akawa baraka. Sema hivi, akawa baraka. Sema hivi, akawa baraka. Piga kelele, sema akawa baraka. Nasema hivi, Mungu akufanye baraka mwanangu. Kila unapokanyaga watu wakufurahie, kila unapokanyaga watu wakukubali, kila unapokanyaga watu wakuelewe. Leo kila mtu akiokoka anasema mimi ni uzao wa Ibrahimu. Ah, mimi ni uzao wa Ibrahimu. Ah, mimi ni uzao wa Ibrahimu. Yule aliyekataliwa kila mtu leo anamtaka. Yule waliomwacha kila mtu leo anamtaka. Nasema kwa jina la Yesu, uwe baraka kwenye familia, uwe baraka kazini kwako, uwe baraka ofisini kwako, uwe baraka nyumbani kwako, uwe baraka kazini kwako. Sema mimi ni baraka. Sema mimi ni baraka. Sema mimi ni baraka. Sema mimi ni baraka. Hebu sema aliyekuwa mchache akawa baba wa mataifa. Hebu sema hata mimi ni mtoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Mtu aliyekuwa hana mtoto leo hata mimi ni mtoto wake. Kwa jina la Bwana nitaongezeka. Kwa jina la Na maadui wasionipenda, wanaonichukia, wasionitakia mema, wanaotamani roho yangu waiangamize. Simama nami, nenda pamoja nami, unizidishe, uniongeze, niwe baraka. Tembea pamoja nami, nitakungoja wewe, nitakusubiri wewe, nitakusubiria, nitakusubiria, nitakungojea. Mwambie Bwana, nenda, usiniache, usiniache. Hapa anza kuomba, tamka tu maneno mawili matatu. Sema Bwana, nenda pamoja nami, sema Bwana, nenda pamoja nami. Roho wa Bwana alishamwagika. Rakaka ya manderia. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Kuna watu wanabadilishiwa sasa. Hebu omba sasa, uwezo wa Bwana unatembea sasa, mamlaka ya Bwana inatembea sasa, upako wa Bwana unatembea sasa. Haya, shetani umekamatwa, wachawi umekamatwa, mizimu umekamatwa. Hakuna kitakacho tutenga na upendo wa Kristo, hakuna kitakacho tutenga na upendo wa Kristo. Nenda na Bwana. Umetembea na elimu sana, umetembea na vyeti sana, nenda kwa upya. Ninakusudia, nenda kwa upya. Nimeamua, nenda kwa upya. Nimekusudia, nenda kwa upya. Nimekusudia. Mwambie Yesu nenda, mwambie Yesu nitatembea na wewe popote niendapo, nitakaa na wewe. Wachache wanaomba magonjwa yaondoke, laana iondoke, mikosi iondoke, nuksi ziondoke, aibu iondoke, mateso ya moto umeshuka, moto umeshuka, moto tayari pale nyuma umekamatwa, umekamatwa. Unasema ni mimi. Anza kuomba, mwambie Bwana uende uko mimi nitawezaje bila wewe? Mwambie Yesu, usifiche uso wako, usifiche uso wako, usifiche neema yako. Riakakaka yamane. Kuna mtu mmoja nguvu inashuka, kuna mtu mmoja uweza unatembea. Holy Spirit inatembea nguvu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Tayari neema inatembea, tayari neema inatembea, tayari neema inatembea, tayari neema inatembea, tayari. Inua sauti, inua nyimbo yangu, tayari neema inatembea. Hautaonekana wa kawaida tena. Jina lako libadilike, jina lako libadilike. Huyo aliye na mtoto mdogo akae nyuma. Ona nguvu haya, ninaiita mamlaka, ninaita mamlaka yenye kubadilisha majina, yenye kubadilisha historia. Yaani wewe mimina moyo wako kuliko kawaida, mimina moyo wako kuliko kawaida. There is power here. There is power here. Kayayayayaya, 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 kayayayaya. Roko ya mama, roko ya mama, roko ya mama, rika ya mama, wewe mashaka, wewe mashaka. Nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, funguka kwa jina la Yesu. Bwana maajabu akutendee maajabu, utakuwa laana tena. Nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, funguka kwa jina la Yesu. Bwana maajabu akutendee maajabu katika jina la Yesu. Mbingu za Toka! Bwana anapindua ajenda, Bwana anapindua ajenda, ajenda ya kichawi kwa jina the Holy Spirit. Kuachia, achia magonjwa ya sugu kwa jina la Yesu. Bwana tutendee kwa jina la Yesu. Pokea badiliko. Namwambia sasa akafaulu awe kichwa, apokee ufaulu mzuri, awe kichwa. Bwana akawe pamoja naye, awe kichwa. Pokea ustawi, ufanikiwe katika jina la Yesu, ufanikiwe, akafaulu awe kichwa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Mungu akakupe afya yako, akili yako iwe kichwa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Akapokea hiyo neema, faulu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana anaenda kumstawisha na faulu, akafaulu kwa viwango vya juu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Akafaulu kwa viwango vya juu, akafaulu kwa viwango vya juu katika jina la Yesu. Oh, simama kwa miguu yako. Oh, nyenyekea kwenye uwepo. Oh, nyenyekea kwenye uwepo. Anza kusema raka ya mande. Oh, nyenyekea kwenye uwepo. Kwa nini ubaki wa kawaida? Anza kunena sasa. Tembea pamoja na Bwana. Anza kunena sasa.
Nena sasa, tembea pamoja na Mungu, usiniangalie mimi. Mungu alishasema. Anza kuomba, shukuru, shukuru sasa, shukuru. Riakakakaka riamasakaya rapakatayama rikokosaita rakayamamea.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Jehova Shama, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Yesu, tunakurudishia sifa na utukufu mikononi mwako. Rikarabosikarabo E Bwana Mungu wa majeshi, asante kwa sababu tumeziona nguvu zako, tumeuona uwepo wako, tumeiona mamlaka yako, tumeiona neema yako e Bwana, katika jina la Yesu. Katika asubuhi ya leo Bwana, umetembea pamoja na sisi na umetuahidi kutembea pamoja nasi kama Ibrahimu e Bwana. Nguvu zako tumeziona, uwepo wako tumeiona, neema yako tumeiona, utukufu wako tumeuona Bwana. Thank you Father God. Tendayo kazi, misingi ya mahali hapa imetetemeka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nasi tuseme nini Bwana? Tunakurudishia sifa na utukufu mikononi mwako. Kanisa, piga makofi mengi ya kumshangilia Yesu. Shangilia tena Yesu kwa sababu ya ibada nzuri. Baba, katika jina la Yesu tumefika mwisho sasa. Naweka watu wote mikononi mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tulinde na kutuongoza na ukatembee nasi katika wiki nzima kwa upako uwe Bwana. Mlinde mchungaji wetu na nyumba yake, endelea kumpa mafuta, endelea kumuinua kwa viwango vikubwa, tuendelee kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu takatifu, naomba na kushukuru, amen.